Amen.
Nashangaa ni kwa nini bara letu la Afrika ni bara linaloongoza kukutaja Mungu wa mbinguni. Waafrika wote tunajua kwamba yuko Mungu mbinguni. Lakini Wachina ambao Mungu wao ni Donnie Yen na Bruce Lee wanaabudu miungu ya Mao kwa Shaolin Temple, wanaongozwa na makuhani wao, wamefanikiwa sana. Wanafanya mambo makubwa mpaka tuna shauku ya kukwea ndege twende China. Wahindi ambao Mungu wao ni Krishna, Govinda na Vishnu. Ukienda ni wabobevu wakubwa katika mambo ya madawa. Mtu akishindikana Bugando, Kamanga, Muhimbili na Moi, mifupa imeteguka, anaandikiwa rufaa eti aende India. Lakini sisi Mungu tunaokesha makanisani tunaimba pembio, midomo kama mbete, ndio tumebakia hivi hivi, tumekauka kama korosho za Mtwara. Hakuna chochote, laana zinatuandama. Hata mahala tunapolala kunguni zinashindana mbio zikituzomea. Tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Jioni ya leo Mungu, hawa mashujaa waliotembea, wamekuja wakulingane wewe Mungu wa mbinguni.
Amen. Amen.
Baba, haiwezekani tukutaje lakini hatufanani na wewe. Haiwezekani tukusome kwenye Biblia halafu hatufanani na wewe.
Never.
Mbona Waisraeli wanaokujua hawafanani na sisi? Wao pamoja na kwamba wamemkataa Yesu ni wabarikiwa na ni wenye heri. Wanaishi nchi ya mawe, nchi ambayo hata haina nyuki wala hata maziwa hayapo, hata asali haipo. Lakini asali yao ni maziwa, ni utulivu ya kwamba sisi tumebarikiwa katika babu yetu Ibrahimu. Dunia yote na mali yote ni yetu.
Kweli Baba.
Sisi Mungu tuna mito. Mawe yote mazuri duniani yako Tanzania. Tanzanite ya Mererani haipatikani sehemu nyingine, iko Arusha. Almasi Afrika wanayo, lakini kwa sehemu kubwa ya Mwadui ni bora kuliko zote. Dhahabu imejaa Nyamongo, imejaa Geita, Mbeya ya kutosha, Dodoma, hapa Kahama kama yote hadi Buzwagi. Lakini mtu unakuwa na nguo moja kama ng'ombe, mpaka unazaliwa hauna cha kubadilisha, hata viatu vya kuimbia mtu ana azima. Makeup yenyewe mtu anachukua unga wa Pemba ndio anajiparua nao uso. Ndio maana wengine wamebabuka kama chapati iliyoiva vibaya. Mungu, hatuwezi tukaendelea hivi.
Never.
Jioni ya leo tumekuja kujitibulia maji ili huu ukurutu uoshwe.
Amen.
Moshi uliokuwa kichwani uende. Tufanywe kuwa viumbe vipya. Tunatamani kuona watu waliobarikiwa, waliofanikiwa, walionona. Mtu Mungu anakufa mpaka hata kilo za mfuko wa simenti hana. Hata wakiweka kwenye jeneza tunajiuliza wachu